Wewe ni Adonai, Yesu wetu, wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, wewe Mungu. Nawakaribisheni sana wapendwa wangu popote mnaponisikiliza na wengine mnaonitazama pia moja kwa moja kwenye YouTube kama Pastor Favor Mbarikiwa, najua kwamba unanifuata, na pia wale ambao mjanifollow mtanifollow pia, na jina la Bwana litatukuzwa. Siku ya leo ni siku njema ambayo Mungu wetu ameweza kutupatia kwamba tuweze kurejea papa hapa ili kwamba tushiriki pamoja na wewe angalau neno la Mungu, na jina la Bwana litaweza kutukuzwa. Na kabla tuende sana, napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu tunapoendelea kwa pamoja. Hebu na tumwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante Mungu wetu kwa sababu ya fursa hii ambayo umetupatia tuweze kuwa hai na kusema maneno yako makuu. Asante kwa sababu Bwana ya wokovu, asante kwa neema, asante kwa kipawa cha uzima, asante kwa sababu ya furaha na tumaini. Hata ingawa Mungu wa rehema miili zetu zinachakaa, lakini Bwana unatufanya upya daima kwa utu wetu wa ndani. Nasema asante Mungu wetu, tusamee makosa yetu na madhara zote, tusamee kila aina yote ya ufidhuli na ubaradhuli ambao Mungu wetu tuko nao, tusamee, tutakase, tufanye upya. Naposhiriki na watoto wako Bwana neno hili, wacha mfalme atakayepata na kulielewa, wacha Mungu kaweze kumguza tena na kumuinua kwa utukufu wako. Tuhudumie kibinafsi siku ya leo na jina lako litaweza kutukuzwa Bwana. Asante maana hakuna kama wewe, utukufu ni wako na nguvu na mamlaka na uweza, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu wokovu ambayo Mungu ametupatia. Siku ya leo najua kwamba kila mmoja wetu na kila mmoja ambaye unanisikiliza ama kunitazama, najua hakika ya kwamba Mungu amekupa neema na amekupa wokovu wewe ambao umeokoka, shukuru Mungu. Yule ambaye hujaokoka pia angalia maisha yako na Bwana. Nataka tuangalie kuhusu wokovu. Kuna wokovu unaobadilisha maisha, kuna wokovu unaobadilisha na kuna wokovu na kuna kuongoka. Kuna kuokoka na kuna kuongoka. Na kuongoka ni mtu aliyebadilika tu, lakini bila nguvu za Mungu katika maisha yake. Mtu aliyeongoka ni mtu aliyebadilika tu, lakini bila nguvu za Mungu katika maisha yake. Na kuna mtu ambaye ameokoka, ambaye ni nguvu za Mungu zimehusika kubadilisha maisha yake. Na kwa sababu ya hiyo ni vizuri siku ya leo kuangalia umeongoka ama wewe umeokoka. Maana hiyo ni muhimu kwa kipindi hiki cha leo. Maana tunapoangalia popote pale kwenye runinga zetu, kwenye maeneo tofauti, na kwenye injili ambayo tunasikia siku ya leo, watu wengi wanafanya miujiza na ni vizuri. Watu wengi wanakombolewa na ni vizuri. Lakini je, unaenda kanisani siku ya leo kwa sababu umeokoka ama unakwenda kanisani kwa sababu umeongoka? Unaenda kanisani kwa sababu una uhusiano mzuri na Mungu ama unaenda kanisani kwa sababu hauna uhusiano ama tu kwa sababu unawasindikiza wengine? Na kumbuka ya kwamba wokovu ambao, yani injili is about, yani the gospel is about changing. Kwa hivyo injili ni katika hali ya kubadilika. Lazima tubadilike katika jina la Yesu Kristo. Na ninaposema wokovu namaanisha vitu vingi. Mtu anapookoka, kama alikuwa na njia mbaya, Mungu anabadilika, anafanya kazi ya Mungu. Nimesema tokea mwanzo ya kwamba kuna tofauti ya kuongoka na kuna tofauti ya kuokoka. Hizo ni vitu viwili tofauti. Mtu ambaye ameongoka ni mtu ameamua kubadilika tu, lakini bila nguvu za Mungu za kubadilisha maisha yake. Na kuna mtu ambaye ameokoka ambaye ni nguvu za Mungu zinazomfanya mtu yule akaweza akaokoka. Na ndiposa ni vizuri kutafuta maisha yako mazuri na uhusiano wako mzuri na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninaposema mambo haya, maandiko yanasema hivi katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 10 mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema ya kwamba maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka. Bwana asifiwe. Mtu unapokiri kwa kinywa chako utaokoka. Maana kwa kinywa mtu ukiri akahesabiwa haki. Unapokiri kwa kinywa chako kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, basi unaokoka. Na wakati unaokoka kuna Nguvu za Mungu huja katika maisha yako na kukuepusha wewe pamoja na uovu na dhambi na vitu vingine kama hivyo. Neno la Mungu linasema pia ya kwamba neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 3 mstari wa 20 ya kwamba tazama nasimama mlangoni na nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia ndani, nitaingia kwake na kula pamoja naye na kukaa pamoja naye. Huo ndio wokovu, yani unamfungulia Yesu aingie katika maisha yako, akatawale maisha yako na akaongoze maisha yako na akabadilishe maisha yako. Maana wokovu, mtu anapopokea wokovu, kitu kinachofanyika ndani ya maisha yake ni kwamba Yesu anaingia ndani ya moyo wake, anabadilisha moyo wake, anabadilisha mtazamo wake, anabadilisha kila kitu ndani yake. Na kumaanisha ya kwamba wakati kama Yesu ameingia ndani ya maisha yako, umemkubali Yesu ndani ya maisha yako, utabadilika bila kutumia nguvu zozote. Wewe labda ulikuwa unanena vibaya, kutamka kwako, kunena kwako unanena vibaya, yani matamshi yako ni mabaya, unaweza ukamjibu mtu chochote unataka. Kwa hivyo unapompokea Yesu Kristo, Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, dalili ambayo ni mojawapo muhimu, utapata unakuwa ni mtu mtulivu, mtu unajibu kwa adabu na kwa heshima. Uwezo ukawa uliokoka na bado wewe ndio unatusi watu, unajibu vibaya. Na kwa sababu ya hiyo, wokovu unapoingia ndani ya maisha yako, wewe unakuwa mtu, unakuwa kiumbe kipya. Paulo anatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wake wa 5 na mstari wa 17, inasema kwamba imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Yaani unatembea katika upya. Kama ulikuwa ni mtu wa kutukana watu, ule kutukana watu kunaisha ndani ya maisha yako, unakuwa kiumbe kipya. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira, ulikuwa mtu wa matusi, ulikuwa mtu wa fujo, hiyo inatoka katika maisha yako, unakuwa mtu ambaye ni mwanana, mtu ambaye unaelewa ni kipi unachokifanya. Kwa hivyo wokovu unapoingia ndani ya maisha ya mtu huwa inabadilika, maana ya kale yanapita, yanakuwa yamekuwa mapya. Sasa ulikuwa msherati, ulikuwa mtu ambaye huwezi ukaona skirt ikapita mbele zako. Wakati umeokoka, umemjua Yesu, hayo yanatoka katika maisha yako. Unakuwa mtu responsible, mtu wa heshima, unarejesha heshima tena katika maisha yako. Kwa hivyo mtu atakujua namna gani kwamba umeokoka? Atakujua umeokoka kwa sababu ya kubadilika ulionayo, kwa sababu ya kuongea unayoongea, na kwa sababu ya vitu unavyovifanya ambavyo uko ukifanya zamani. Labda ulikuwa ni mtu unapenda kwenda kwa bar, wewe ni mtu mvuta bangi. Wakati umepokea Yesu Kristo, anabadilisha maisha yako. Leo hii wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo, Yesu akasema ya kwamba mtawajua manabii wa uongo kwa matunda yao. Pia mtu aliyeokoka pia utamjua kwa matunda yake. Matunda inamaanisha nini? Kile unachokifanya leo, kile unachokiongea, kile unachokifanya leo, vile unavyohusiana na watu, vile unavyoongea na watu. Unaweza kuwa powerful kwa prayers, unaweza kuwa mhubiri mkali sana, unaweza kuwa mtu wa kufundisha vizuri, unaweza kuwa mtu ambaye ni wa nguvu, lakini ujue kwamba lakini matamshi yako na tabia zako zikawa haziendani na mapenzi ya Mungu. Mtu unapobadilika, yaani mtu unapookoka unabadilika moyo pamoja na tabia. Ndio maneno, ndio Biblia inasema ya kwamba mtu akiwa katika Kristo Yesu, yani ya kale yanapita na sasa yanakuwa mapya. Ya kale yanapita, ni mapya yanaingia. Hiyo ndio ukweli uliopo. Hautakuwa leo umeokoka lakini bado una tabia mbaya. Wewe umeokoka lakini unahusika kwa maovu. Wewe umeokoka lakini kutukana wewe ni namba moja. Wewe umeokoka lakini wewe ndio unazini kabisa. Wewe umeokoka lakini wewe ndio unakasirikia watu. Wewe umeokoka lakini majibu yako ni mabaya. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Wokovu ambaye ni wa ukweli lazima uwe una adabu. Maandiko yakasema ya kwamba matusi na yatoke kwenu. Kwa hivyo tunaangalia wokovu. Wokovu, Bwana asifiwe sana. Sio kwenda kanisani kwa sababu baba zetu walienda kanisani, kwa sababu babu zetu walienda kanisani, kwa sababu mama zetu walituzaa katika wokovu, ati kwa sababu sijui nani alikuombea. Wokovu ni katika hali ya kubadilika. Unabadilika maisha yako, unabadilisha mwenendo wako, unabadilisha tabia zako. Wokovu ukiingia ndani ya maisha yako unakubadilisha. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, siku ya leo nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake wa 9. Nitasoma mistari chache na tutaendelea vizuri na jina la Bwana litatukuzwa. Maandiko yanasema hivi: lakini Sauli akazidi kutisha Na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski. Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo, na najua kwamba una habari kamili sana kuhusu Paulo. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Paulo alikuwa msomi, na Paulo pia alikuwa kinyume cha mapenzi ya Mungu. Alitafuta Wakristo ili kwamba awaangamize. Alikuwa chini ya mwalimu ambaye anaitwa Gamalieli. Alijifunza elimu zote za dunia hii, na hapa hivi tunampata jina lake akiwa ni Sauli. Maandiko yanasema kwamba alizidi kutisha sana, alizidi kutisha, alizidi kutisha kwa sababu aliwatafuta wote wa njia hii ya wokovu ili kwamba awaangamize. Maandiko yanasema kwenda pale chini mstari wa 10, basi palikuwepo na Dameski. Wacha nirudi hapo juu mstari wa 4, akaanguka. Wacha nianze juu vizuri, tafadhali wacha nirudi pale juu mstari wa pili, anasema akampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mikono, wakamleta mpaka Dameski. Ikawa siku ya tatu haoni hali wala anywi. Bwana asifiwe sana. Paulo alikuwa amechukia njia hii ya wokovu, na yoyote angempata angemkokota na kumtupa gerezani. Hakutaka kusikia yoyote kwamba anamfuata Yesu, na kwa sababu ya hiyo Yesu alitokea kwake, alimpa wokovu, alikuja kumwokoa yeye mwenyewe. Wakati amekwenda Dameski kuwatafuta na kuangamiza watu wa njia ya wokovu, neno la Mungu linasema namna gani? Ghafla wakati yuko barabarani, yuko njiani, amejiandaa, yuko na watu wamembaka, wanakwenda kuwatafuta watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba ghafla kukatokea nuru pande zote, ikampiga. Ilipompiga akaanguka chini, hakuweza kuona tena. Lakini sauti ikaja toka mbinguni ikasema, mbona Paulo, wewe Saulo unanitesa? Unanitesa kwa nini Saulo? Saulo akasema, wewe u nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayenitesa, lakini inuka ukaingie kwenye mji, utaambiwa kinachokupasa kufanya. Maandiko yanasema kuanzia pale, ukiangalia maisha ya Paulo mpaka leo, Paulo ni mtumishi ambaye alikuwa mnyenyekevu, mwenye hekima na mwenye mafunuo mengi kumhusu Mungu hata kuliko wengi ambaye ni wa mitume. Lakini katika hali ile bado anasema kwamba yeye ni mdogo kuliko wadogo wote. Nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba wakati tumepokea wokovu, kama ulikuwa mtu wa kiburi, mtu ambaye unajitapa, mtu ambaye unajiinua, mtu ambaye unajigamba kama Paulo, utanyenyekea ili kwamba utanyenyekea ufit katika ufalme wa mbinguni na utafanya vitu vinavyopaswa wewe kufanya. Lakini siku ya leo tunaona majitapo mengi, watu wengi wamesema wameokoka, lakini hawajui maana ya wokovu ni wokovu upi. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu tunahitaji kuokoka na tubadilike. Maandiko yanasema kuhusu wokovu, Paulo alipomjua Yesu, yeye alibadilika. Hakukuwa tena mbabe tena, hakukuwa na kiburi tena, hakujigamba kwamba anaweza, lakini alikaa katika uongozi wa Mungu na akawa mhubiri ambaye ni mwenye nguvu, asiyekuwa na kiburi, asiyekuwa na majigambo mengi, asiyekuwa na kujiinua kwingi, kwa sababu Mungu alimnyenyekeza. Mtu wokovu ni unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni unyenyekevu. Wokovu ni unyenyekevu. Wokovu ni unyenyekevu. Unyenyekevu haumaanishi kwamba wewe ni mdhaifu. Unyenyekevu haumaanishi wewe ni mdhaifu. Unaweza kuwa imara zaidi lakini umeokoka. Unaweza kuwa unanyenyekea lakini wewe ni imara sana, una nguvu sana. Kwa hivyo wokovu ni katika hali ya kubadilika.
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wake ni wa 5 na mstari wake wa 17 inasema ya kwamba imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo ndio maandiko. Bwana asifiwe sana. Mtu unapokuwa katika Kristo Yesu, tabia zako za ulevi, tabia zako za washerati, tabia zako za kiburi, tabia zako za kudharau watu wengine, tabia zako za banki, tabia zako ulizokuwa nao, udunia uliokuwa ndani yako pale pale mwanzo unaondoka. Na wakati unaondoka, watu wataona mtu aliyebadilika, wataona mtu ambaye amebadilika. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wake wa 4, ukianza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 na wa 5 pale, inasema kwamba watu wa dunia ustaajabu sana kwa sababu mambo wanayoyafanya wao, wanaona kwamba wewe ambao umebadilishwa na Yesu haukimbizani nayo. Mtu unapokuwa umeokoka na kumjua Yesu vizuri, unabadilika. Na kwa hivyo kuna vitu ambavyo watu wa dunia wao pia ushangaa, mbona wale waliookoka hawaambatani na vitu ambavyo tunavifanya? Mbona wakimbizana vitu tunavifanya? Kwa sababu ndani yako kuna wokovu, ndani yako kuna neno la Mungu, ndani yako kuna ufahamu, ndani yako umejazwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kila kitu kinakuwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Wokovu ni katika upya wa maisha. Unapopata mtu ambaye ameokoka lakini bado amejawa kiburi, bado amejawa kujiinua, bado ndiye anajua kutukana, bado ndiye anajua kufanya vitu ambavyo havifai, ule mtu hajaokoka bado. Ule mtu bado amerudi kwenye dhambi. Ama nitasema hivi, Paulo, maandiko yanasema namna gani? Yesu akasema, pepo anapomtoka mtu hutembea mahali ambapo hapana maji, ili kwamba akisema ya kwamba na kuwaza katika moyo wake ya kwamba nitarudi kwenye nyumba yangu, I will go back to my house, maana imekuwa swift, yani imesafishwa tena, wamefagia vizuri. Na akipata ya kwamba imefagiliwa vizuri, haina ulinzi wa Mungu ndani yake, anarudi. Akirudi utaona matunda uliokuwa nayo pale zamani. Wewe labda ulikuwa mtu ambaye ni mbaya, mtu mwenye hasira, mtu mwenye matusi, mtu mwenye balaa. Utaanza tena kuona vitu vikiinuka tena ndani yako. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba inapaswa tuwe watu tuliokufa katika tukufe katika mwili na kuwa wazima katika roho. Kwa hivyo unapoona vitu vya dunia vinainuka ndani yako, vitu vya dunia vinaanza kuinuka ndani yako, ujue kwamba shetani amerudi na unahitaji wokovu ndani yako, Yesu aingie tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Paulo, hebu tuteremke kidogo hiyo Matendo ya Mitume mlango wa 9, tuteremke mstari wa 10. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi mabaya mengi waliowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yalivyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Vitisho vilifanya mtumishi wa Mungu Anania kuogopa na kuhofia sana, kwa sababu Paulo alikuwa mbaya. Lakini kwenye maandiko siku ya leo, unaposoma kuhusu barua zote za mtumishi huyu Paulo, utakuja kujua ya kwamba Mungu akiwa amekuokoa lazima anakubadilisha. Lazima njia zako za kwanza zinaondoka. Lazima tabia zako za kwanza zinatoweka. Lazima mambo yako ya kwanza yanapita. Kwa hivyo unabaki kiumbe kipya. Kiumbe kimetengwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu peke yake.
Leo mpendwa wangu unayenisikiliza, wewe unayenitazama siku ya leo, nataka nikwambia kwamba Mungu amekuita na Mungu amekuokoa. Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Kumbuka wokovu uliokuwa nao. Kumbuka ulivyonyenyekea pale mwanzo. Kumbuka ulivyomtafuta Mungu. Kumbuka ulivyonyenyekea ukamwita Mungu wa mbinguni asimame pamoja nawe. Kumbuka wakati huo na ujiangalie siku ya leo, njia zako ziko vipi? Je, matunda ya kale yamerudi katika maisha yako, ama bado, ama wewe uko vizuri? Ikiwa nature, yani nature ya zamani, yani nature ya zamani, tabia ya zamani, ama ule utu wa zamani, iwapo umerudi katika maisha yako, unapaswa kumtafuta Mungu sana, unapaswa kumrejea Mungu, unapaswa kuita Mungu ili kwamba ahusike na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wokovu wa kweli ni wokovu unaweza kubadilika. Kuwa na wokovu ambao hauwezi ukakubadilisha, ule sio wokovu wapendwa. Kuwa na wokovu ambao hautatoa utu wa kale katika maisha yako, ule sio wokovu. Kuwa na wokovu ambao hautabadilisha njia zako, hautabadilisha maisha yako, hautakufanya uwe mtu tofauti kuliko ulivyokuwa zamani, ule sio wokovu. Bwana asifiwe. Wokovu ambao utakuelekeza kwa ulevi, ule sio wokovu. Wokovu utakuelekeza kufanya maovu. Umetoka kanisani Jumapili, unakwenda kufanya uovu. Nataka nikwambie ule sio wokovu. Wokovu unaokuelekeza kuwatusi watu, kuwatukana watu, kuongea vibaya, ule sio wokovu. Bwana asifiwe. Wokovu wa Mungu ni mtulivu. Unapoingia ndani ya mtu unakuwa vizuri. Mungu wetu hana fujo, Mungu wetu hana kiburi, Mungu wetu hana madharau, Mungu wetu hana kujitapa, Mungu wetu hana kujiinua. Maandiko yanasema kwamba Yesu akiingia ndani, unapokubali Yesu kama Bwana katika mioyo yetu, yeye uja, Roho Mtakatifu Mungu, utatu wake uja katika mioyo yetu. Unapokuja ndani yetu anatawala, giza linatoka. How come tutasema siku ya leo nimeokoka na bado kuna tabia ya dunia inaonekana ndani yako? Kumaanisha kuna there is something wrong. Kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, kuna kitu hakiendi vizuri mahali, kuna vitu ambavyo vimekwenda mahali vibaya. Maana wokovu ukiwa ndani yako lazima ubadilike. It must, lazima. Na hii haikuji kwa sababu ya kujifunza kubadilika, unabadilika automatically. Maana anayeketi kwenye moyo wako, anayeketi kwenye maisha yako, anayeketi kwenye moyo wako ni mtu tofauti. Aliyekuwepo alikuwa mwenye dhambi, aliyekuwepo alikuwa muuaji, angekufunza kuua, alikufunza kuchukia, alikufunza ulevi, alikufunza uasherati, alikufunza kujiinua, alikufunza vitu viofu. Maana alikuwa ndio controller, he was a controller of your heart. Lakini leo Yesu ameingia ndani ya moyo wako. Leo utatu wa Mungu uko ndani yako. Leo neema ya Mungu iko maishani mwako. Nini kinachofuatia maishani mwako? Ikiwa unatawaliwa na Yesu, hako ndani ya maisha yako, umempokea kama Bwana, kila kitu kinabadilika. Maana wewe si wako mwenyewe, you are not your own. Maandiko yakasema, Paulo akasema ya kwamba jueni ya kwamba nyinyi si wenu wenyewe, maana mmenunuliwa kwa dhamani kubwa. You are not your own. Wewe si wako mwenyewe, maana umenunuliwa kwa dhamani kuu. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, changes lazima. Na if there is no any change in your life, then there is a problem. We need to seek the Lord. Tunahitaji kumtafuta Mungu na kufuatana naye. Bwana awabariki sana wapendwa mnaonisikiliza. Ikiwa utapenda, ikiwa unafurahia mahubiri haya, ikiwa unafurahia mahubiri haya, nataka usubscribe pia kwenye YouTube kama Pastor Favor Mbarikiwa. Ingia pale, sikiza, subscribe. Ukisha subscribe pia wahusishe wengine, na jina la Bwana litatukuzwa. Kwa njia hiyo tunasukuma injili ya Bwana isonge mbele. Tunaleta neno la kweli la kuweza kutukomboa katika dunia hii ambayo imejaa na watu ambao wanajiita watoto wa Mungu wa Kristo, lakini tabia zao na maisha yao hayako na Mungu kabisa. Bwana wabariki sana. Napenda niombe pia pamoja nawe wewe uliye na mahitaji yako kwa aina yote, ninakuombea siku ya leo kwamba Mungu atakuvusha ng'ambo ile ya pili, atakupigania mtoto wa Mungu, atakupigania. Haijalishi hali zako haijalishi hali yako iko vipi, Mungu anakwenda kupigania, atakwenda kukuinua na atakwenda kufanya vita, na kila mmoja atajua kweli Yesu anaokoa. Wacha tuombe.
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, watoto wako wamesikia habari hii, na popote ambapo kila mtu ambaye amesikiliza na kutazama, naomba ukaweze kumgusa tena, mwinue tena mfalme wa wafalme, mbariki Jehova Nisi, na kama kuna ugumu anapitia, Mungu wangu zidi kusimama pamoja naye, msaidie na ukampiganie kwa utukufu wa jina lako. Kabla sijaenda sana, napenda uombe pamoja nami. Wewe ambao hujaokoka, wewe ambao humjui Yesu, nataka uombe pamoja nami. Wewe ambao unaingia kwenye channel hii na hujamjua Yesu kama Bwana, ni wakati wako wa kumpokea Yesu aingie ndani ya maisha yako akakukomboe siku ya leo. Na kama utaomba pamoja nami, nataka nione kwa inbox, unitumie message kwamba mchungaji, nimempokea Yesu. Tutaomba pamoja na wewe na tutaweza kushiriki pamoja na wewe mengi kuhusu mambo ya ufalme. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, lakini siku ya leo ninakupokea. Badilisha maisha yangu, nipe wokovu wa kweli, nitakase Mungu wangu. Vuta jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, endelea kusimama pamoja na huyu ambaye amemaanisha kwamba ameokoka, amemaanisha kwamba amepokea wokovu. Mtembelee kwa nguvu zako, mtembelee kwa uwezo wako, mtembee kwa nguvu zako, mjaze kwa Roho Mtakatifu, muinue tena Bwana wetu, badilisha maisha yake, na yoyote ambaye ameanguka katika njia ya wokovu, muinue tena Mfalme. Twasema asante Baba, maana unastahili heshima na utukufu. Hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. Ufalme ni wako na nguvu na uweza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Shalom, watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana. Amen.